Nitapata mahali pengine pa kwenda, lakini kwa sababu ya uzee wangu najua sitafukuzwa. Na jambo ambalo nataka kugusia ni pombe. Tuinamishe vichwa tupate ombi. Baba wetu, tupe hekima ili tung'amue neno hili, nawe ukatufunze ili tupate kuelewa, na kila mtu anayekusikiza asichomekewe, bali aelewe. Roho wako Mtakatifu akafanya jambo katika mioyo ya watu, katika Kristo tunaomba na kuamini. Msomaji, katika kitabu cha Yohana 2 kuanzia mstari wa kwanza, hapo ndipo watu wanasema Yesu alitengeza pombe, na wanasema kama Yesu alikunywa sembuse mimi. Wajaluo wanasema sambusa mimi, sembuse mimi. 2, anza mstari wa kwanza, kitabu cha Yohana.
Inasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia,
Hata divai ilipoisha. Endelea msomaji.
Mamaye Yesu akawaambia, hawana divai.
Ndiyo.
Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi na wewe?
Ndiyo. Mama,
Sasa yangu haijawadia.
Ndiyo.
Saa yangu haijawadia.
Endelea.
Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia
Mama ya Yesu yani Maria akawaambia watumishi kwamba lolote atakalowaambia Endelea.
fanyeni. Basi kulikuwako huko jaliza hata juu. Akawaambia, saseni tekeni, mkampeleke mkuu wa meza.
Ndiyo.
Wakapeleka.
Alafu
Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yalipata kuwa divai, wala asijue ilikotoka.
Sasa shida tuliona Biblia uliitaja kwa nini? Kitabu cha Mithali 23 anza 29 ukishuka. Mithali Proverbs 23 anza verse 29 ukishuka.
Inasema, ni nani apigaye yowe?
Nipe habari. Sikia vile nasema wapendwa. Ni nani apigaye yowe? Watu wa Thorn Grove. Ni nani hapa usiku upiga yowe? Endelea. Tunashindwa, injury zinatoka wapi? Endelea msomaji. Hey, ilikuwa imeninyonga sana. Asante Edison. Mungu akubariki na mke mzuri. Endelea msomaji.
Macho mekundu.
Sikia, kumbe wale watu, kuna watu ambao pia wana macho mekundu.
Ni wale wakao sana kwenye mvinyo,
Ni wao wanaokunywa mvinyo,
waendao kutafuta divai
waendao kutafuta divai Oh, kumbe hii mwisho wake ina maanake ni hii wapendwa, inamaanisha divai Mungu amesema ni sumu.
iliyochanganyika.
Amefananisha divai yani pombe na sumu, kwamba unapoinywa mwisho inauma kama nyoka. Sasa anayekunywa hii lazima ni mpumbavu. 65:8 Isaya 65. Najua kizungu, najua ni Mjaluo, una shida. 65:8.
It says, Thus saith the Lord, as the new wine is found in the cluster,
Nipe habari. Thus says the Lord, as the new wine is found in the cluster. Achia hapo msomaji. Biblia imesema kama vile divai mpya inapatikana katika kichala. As the new wine is found in the cluster. Cluster ni nini? Cluster ni matunda yako kwenye mti yananing'inia, yamejaa kibunda hivi. Sasa kumbe hiyo ndio inaitwa kichala ama cluster. Na maji ya matunda yaliyo ndani yameitwa new wine. Kumaanisha wine si lazima ilikuwa iwe ni pombe ama alcoholic. Sasa ndio tunaona kumbe hapana, kumbe hata juice katika mazingira ya Biblia iliitwa wine. Sasa watu wanasema oh, unaharibu utafanya tusinywe, kwa sababu Paulo alisema pia tunywe. Msomaji, Timoteo wa kwanza, Timoteo wa kwanza, nafikiri umepata.
Timotheo wa kwanza 6 5:23, nafikiri ndio rahisi.
Inasema Tokea sasa, usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo.
5:23. Tokea sasa Sasa Timotheo anaambiwa na Paulo, tokea sasa usinywe maji tu, tumia na mvinyo. Sikizeni wapendwa, nimekwambia wazi kwamba kumbe mvinyo inayotajwa katika Biblia katika mazingira ya Kikristo ni juice. Mvinyo inayotajwa katika Biblia katika mazingira ya dhambi ni pombe. Inatumika the same word mvinyo, lakini ina maana mbili. Inatumika kwa Kizungu interchangeably, inatumika ikiwa mvinyo na tena inatumika ikiwa matunda. Sasa ndio tunasema basi hapa Paulo alimaanisha nini? Kwa wale wenye wanaweza nisikiza, sikizeni hapa. Matunda ya mzabibu yalikuwa na properties za dawa. Matunda ya mzabibu ukianywa yalikuwa yanatibu tumbo. Na Timotheo kwa sababu anazunguka akihubiri hapa na pale, hapa anapewa yellow beans, akienda soko ingine kuhubiri anapewa wairimu, akienda soko ingine anapewa nini ija, nini kwa maji. Sasa akifika huko kwingine anaumwa na tumbo. Ndio maana akaambiwa kunywa nini? Divai. Yaani kunywa matunda ya mzabibu yanaponya tumbo hata leo. Mwalimu, nafikiri tunataka kumaliza, sawa? Ili tuweze kumaliza huu ubishi wote, lazima watu wakaweze kuelewa Biblia. Na ndio maana tunasema mpendwa, usije ukapotelea katika pombe ukifikiri itakusaidia. Nipate kusema hivi, Yesu alisema kitu, kitabu ni cha mwalimu, nipe Mathayo 26:26.
Inasema 26:26.
Ndio.
Nao walipokuwa wakila,
Nao walipokuwa wakila,
Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Ndio. Ndio. Endelea.
Akaitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano.
Ndio. Swali nauliza mwalimu, kama divai iliyokuwa inanywewa pale ilikuwa inasimamia damu ya Yesu, je, damu ya Yesu inawekwa kimera?
Naam.
Itaokoaje mtu imewekwa kimera? Na damu ya Yesu lazima iwe pure ndiyo iokoe mtu. Ndio maana tunajua aliyoitengeza Yesu ya Pasaka si ya pombe. Kuna makanisa ambayo inatengeneza pombe, wanasema altar wine, na ni pombe, altar wine, alafu wanakunywa, unakuta, sitataja majina, lakini yule jamaa ambaye anaongoza hiyo misa anakuwa kanisa moja anakunywa altar wine kidogo, glasi moja, anaenda kanisa ingine anakunywa glasi ingine, by the time anamaliza kanisa tano ni mlevi. Niambieni, Yesu alilewa lini? Tukupe gari. Wapendwa, sikizeni, damu ya Yesu ni pure. Ndio maana kumbe alimaanisha tunywe matunda ya mzabibu ambayo hayana chachu, ndio ilikuwa maana yake. Hakuwa anamaanisha kwamba mtu anywe pombe. Pombe haihesabiki kwa vitu vizuri katika Biblia. Kuna kijana mmoja ambaye ni mtoto wa Nuhu, alienda akanywa pombe. Alipokuwa baba yake alikunywa pombe, baba yake Nuhu alipokunywa pombe kwa sababu ya stress ya kukaa katika safina, kijana akaenda akamwangalia akalaaniwa. Kuna watu wakanywa pombe siku ingine tena, alafu wasichana wawili wakaona wamebaki na baba yao tu anaitwa Lutu. Wasichana wakaangalia wakaona, sisi sasa tutazaa na nani? Wakaona tumpe baba pombe anywe alewe. Wakalala na baba yao wakazaa watoto ambao sijui wanaitwa baba yao babu ama baba. Alafu wakaenda tena mtu wengine wakakunywa pombe kwa karamu ya Herode, Yohana Mbatizaji akakatwa kichwa. Pombe ambayo ni ya kulewesha yote ilileta madhara katika mazingira ya Biblia. Achana na pombe mpendwa, kwa sababu pombe inapumbaza mtu. Unaenda unakunywa na shida zako, unakuja unalewa, unasahau shida, unaamka asubuhi na shida zako. Sasa faida iko wapi? Umerudi square one. Kuna haja gani ya kuendelea kunywa pombe? Leo hivi nafikiri mimi wacha nimalizie hapo, kwa sababu ninajua kwamba mambo haya bado tutayasema wiki mbili. Nataka kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye atatufunza jambo mpendwa. Nafikiri umeona maneno, wale walio mbali.
Msonge karibu, msonge karibu hapa katikati mahali mnaona huu ubao. Hapa tutaonyesha vitu mpendwa, tutaonyeshwa historia hapa ya mambo vile yalivyokuwa yanatendeka. Tutaonyeshwa filamu ya vitu ambavyo vinatendeka. Tutaonyeshwa maajabu ya mapasta wanaofanya vitu katika hii dunia, ndio ujue tumepotea sisi kama wanadamu. Nawe unapoyaona usiende kwa watu ambao wanakupoteza. Kuna watu wanatafuta tu tumbo zao, wajaze tu tumbo, ukishaleta pesa zako wako sawa. Wewe sikia, ati mtu anauza shamba, anaenda mahali panaitwa Shakahola, anapea bishop. Akishapea bishop, bishop anabaki na pesa, alafu wewe unakaa chini usikie njaa ukufe. Aje sasa? Alafu sasa ati Mluya amerogwa kwao, anakuja paka hata yeye anakaa chini anasikia njaa anakufa. Vitu zingine hazieleweki mpendwa. Yaani watu wanatamani Mungu. Sasa tamaa hiyo ambayo wanatamani Mungu nayo ndio watu wameteka advantage, wanadanganya watu ambao wanataka Mungu kwa moyo wao wote. Sasa kwa kutaka Mungu kwa bidii hivyo ndivyo watu wanapotezwa. Lakini sisi tunakuletea Biblia na tunasema imeandikwa. Hatuendi nje wala hatusomi chochote ambacho kiko nje. Sisi hatutafuti magazeti wala mawazo ya mtu, tunaangalia katika Biblia peke yake. Mungu akubariki jioni ya leo. Tuinamishe vichwa tupate ombi. Mfalme wetu mtakatifu na Baba wetu wa milele, jina lako litukuzwe. Asante kwa kutupenda katika soko hii yetu ya Thorngrove. Na Baba, kwa sababu sisi ni wakaazi wa hapa, tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba ukatujalie nafasi ya kukukaribia kila kazi, wale ambao bado wanang'ang'ana kiuchumi kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Kila mmoja umbariki katika hali ya kiroho pia, na ukamvute kwako akafanye uamuzi ambao utaonyesha kwamba mwisho atamalizikia wapi. Mtumishi wako anapokuja kuanza kazi yako, nena kupitia kwake, ukampe hekima ya kutambua neno ambalo linafaa, nawe ukambariki hakika, na wema wako ukatuonekanie jioni hii, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina.
Haya, na wasalimu jioni ya leo tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mwenyezi Mungu maana bado ni mwingi wa rehema, na natumai mahali ulipo kama unasikia hii sauti kwa umbali na kwa karibu, karibia ili tuweze kujua nini haswa Mungu amekusudia jioni ya leo. Tunataka kuingia katika fundisho la tatu katika Biblia, inaitwa unabii wa Biblia unaolenga siku za mwisho. Na ningeomba tu kwa haraka tutambue mahali tuliachia jana, unabii haswa ni nini? Unaposoma kitabu cha Petro wa pili, Petro ni wa pili, Petro wa pili 1 mstari wa 19, mtumishi.
Nasi tuna lile neno la unabii
Biblia inasema watu wa Mungu wana lile neno la unabii Unabii uko imara kuliko Pilsner.
lililo imara zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua tuliishi kujua kitu ambaye iko imara duniani ni Pilsner. Sasa Biblia inasema tuna neno la unabii lililo imara zaidi,
ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza.
Kumbe Biblia inasema unabii ni taa, inafaa kumulikia dunia ambayo imejaa giza.
Mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
na nini, Kumbe unabii ni taa, unamulikia dunia ambayo imejaa giza. Swali tunajiuliza ni hili, njia ya kutambua unabii wa Biblia wa kweli tutautambuaje? Maana unaona Kristo anasema lazima injili itangazwe duniani ihubiriwe. Swali ni je, tutatambuaje unabii wa Biblia? Maana hiyo ndio swali tunajiuliza. Ndio unaona manabii wote walioandika unabii wa Biblia waliongozwa na Roho wa Mungu. Mstari wa 20 pale pale.
Inasema ukijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko.
safi, maliza, Biblia inasema hakuna unabii katika Biblia
upatao kufasiriwa kama upendavyo mtu fulani tu.
Maliza.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu.
Unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya nani?
Mwanadamu.
Sasa unabii uliletwa na Mungu, Mungu akaongoza manabii akawapatia unabii wa Biblia. Swali la tatu tutajiuliza ni njia zipi Mungu unena na manabii? Mungu ametumia njia gani kunena nao manabii ili unabii utufikie? Ukisoma kitabu kile cha Hosea 12 mstari wa 10, Mungu Anasema kuna njia ya kuleta unabii, na walipopatiwa unabii walifanyaje? Haya, soma andiko mtumishi.
Inasema tena,
Hosea 12 mstari wa 10 nasema tena na nini?
nimenena hao manabii nami nimeongeza maono.
Kumbe Mungu alinena na manabii kutumia maono. Kutumia nini?
Maono.
Njia ya kwanza ya kuleta unabii, Mungu alitumia maono. Njia ya pili, siuendelee na andiko.
Inasema na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Safi. Nimetumia Kumbe pia Mungu alitumia mifano kunena na manabii, na waliponena Mungu akawaambia, ninapoonyesha maono na ndoto zenye nitawapatia. Maana njia ya kwanza ni maono, njia ya pili inaitwa ndoto. Danieli 7 mstari wa kwanza. Manabii Mungu aliwazungumzia kwa njia ya kwanza, Mungu anasema ni kupitia maono, njia ya pili ni ndoto. Haya, sikia andiko.
Inasema katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliota ndoto
Maliza. Endelea. Danieli Mungu alimzungumzia kupitia ndoto Endelea.
na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Endelea.
Basi akaandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Sasa jambo la kushangaza ni hili, na nataka tuweze kuelewana. Manabii walipopatiwa katika ndoto na maono, hakuna mtu aliamka asubuhi asema Mungu amenionyesha. Tuko pamoja? Mungu anasema walipopatiwa maono, Mungu aliwaambia waandike. Habakuki 2:2, mtumishi. Soma kwa haraka.
Habakuki.
Habakuki 2:2. Nabii wa kweli anapopatiwa maono na ndoto, sio kutangazia watu, ni kuandika watu wasome. Ndio ilikuwa utaratibu wa Mungu. Soma andiko.
Bwana akajibu akasema, iandike jozi,
Safi. Mungu aliambia manabii wote iandike jozi, Endelea.
ukaifanya iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Safi. Apate. Kumbe unabii wa Biblia umeandikwa ili usomwe, na Mungu akasema unaiandika na unaiweka kwa vibao jinsi kama hii, ili watu wakipita na wakisoma wanaielewa kwa haraka, maana historia ya dunia inafungwa. Ndio unaona katika Biblia Mungu amepatiana vitabu vitatu vya unabii. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Danieli, cha pili kinaitwa kitabu cha Ufunuo, na cha tatu kitabu cha Wimbo Ulio Bora, ambacho Wimbo Ulio Bora na ni kitabu kinahusu Kristo ambaye ni mume, mke ambaye ni kanisa. Ameandika unabii wa siku za mwisho katika kitabu cha Songs of Solomon ama Wimbo Ulio Bora. Maana Mungu anasema anzia na Danieli, enda Ufunuo. Watu wakisahau historia ya dunia, Mungu anaambia watu wa Mungu waanze kuimba wimbo. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 19, vitabu vitatu vya unabii vinavyolenga siku za mwisho. Lakini jambo la kushangaza, dunia tunayoishi hatusomi Danieli, tumedanganywa utasomwa mbinguni. Hatusomi kitabu cha Ufunuo na hata Wimbo Ulio Bora pia haisomwi. Kumbukumbu la Torati, mtumishi, 31:19.
Naam. Basi sasa jiandikieni wimbo,
Mungu akaambia wana wa Israeli wakisahau vyenye Mungu amewaongoza, waandikiwe wimbo,
wafundishe wana wa Israeli.
waandikiwe wimbo na wafundishwe wimbo. Ndio unaona kanisa la Mungu, watu wa Mungu, kipindi cha mwisho tumepewa wimbo wa kuimba, maana ni wimbo Kristo ameandikia kanisa lake. Ndio na vitabu vitatu vya unabii, kitabu cha Danieli, kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Katika hivi viwanja, kabla tufunge huo mkutano, lazima tusome hizi vitabu vitatu tujue, je, Kristo amekusudia nini katika kitabu cha Danieli? Maana unasema watu wasome kitabu cha Danieli, maana huwezi rudi duniani kabla kitabu cha Danieli kisomwe. Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 14 na 15.
Inasema tena, habari njema ya ufalme
Yesu anasema kuna habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
Ujumbe wa kitabu cha Danieli na Ufunuo na Injili ya Biblia haihubiriwi watu wote waokolewe, inahubiriwa ikuwe ni ushuhuda ulisikia. Unapohukumiwa katika kesi ya mbingu, Mungu atakuambia ulihubiriwa, ulisikia sauti ikinenwa katika eneo la Thonguru, lakini hukufanya uamuzi. Ikuwe ni ushuhuda Maliza.
kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Yesu anasema hawezi rudi mpaka injili ihubiriwe. Swali ni je, Kristo habari njema, injili njema ambayo unasema ihubiriwe itolewe kitabu gani? Mstari wa 15.
Basi Hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu.
Yesu anasema tutakapoona uasi duniani,
lile lililonenwa nabii Danieli Limesimama katika patakatifu.
limesimama. Kumbe Yesu akasema kitabu cha kwanza kisome cha unabii kinaitwa kitabu cha Danieli, cha pili kimeitwa kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Je, kitabu cha Ufunuo Kristo ulisema kisomwe ama kisisomwe? Ufunuo wa Yohana 1:1.
Ufunuo wa Yesu Kristo.
Biblia inasema kitabu cha Ufunuo, Revelation, ni ufunuo wa Yesu Kristo Ni ufunuo ambao Mungu amepatia kanisa lake, watu wa Mungu wasome vitabu vitatu: kitabu cha Danieli, kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Wimbo Ulio Bora.
uliopewa na Mungu.
Kinalenga siku za mwisho. Lakini Yesu akasema hivi, kama tutasoma kitabu cha Danieli lazima kituonyeshe matukio ya siku za mwisho. Na ndio naona Danieli anazungumza, anasema unabii wa siku za mwisho wa kitabu cha Danieli, na ametuandikia watu watakaoishi mwaka wa 2023 duniani waanze kufundisha kitabu cha Danieli. Danieli 12 mstari wa 4.
Inasema
Daniel chapter 12 verse